Waombolezaji wote, muniruhusu niwasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kekasta Yesu. Bwana asifiwe. Huyu kakekas ng'alek. Tumesikia maneno, ng'alekab unwet. Unwet inaweza enda mzuri ama iende kwa kichwa. Kakekas ng'alek kole undakton muniachie kiti kwa siasa ya Kenya mutyo. Hii maneno ni kupambana. Umesikia maneno ya kwamba watu wanaweza geukana, ndugu arudie ndugu, na wote ni jamii moja, lakini maneno haitufikishi pahali. Nakuja kumalizia na neno la Mungu katika Zaburi ya 34 na mstari wa 4. Biblia inasema, "Nalimtafuta Bwana, kiacheng yein." Hii dunia watu wametafuta vitu vingi. Kuna wengine wametafuta silaha, kuna wengine wametafuta uganga, lakini haijawasaidia. Biblia inasema, "Nalimtafuta Bwana, kiacheng yein." Ukitafuta Bwana, kitu cha kwanza anakupa amani ipitayo fahamu zote. Tafuta Bwana, na ukitafuta Bwana utapata yote ndani ya yote. Kwa Bwana kuna amani, kwa Bwana kuna nguvu, kwa Bwana kuna matumaini. Ocheng yein. Hata shamba bila Mungu ni kazi bure. Tafuta Mungu. Wale ambao walitafuta shamba mwaka wa 07 wakaform kikundi inaitwa Sabaot Land Defense Force. Waliacha boye imbare. Utaacha akirot. Ameche amwa ocheng yein. Enda kanisa. Na saa hii Disemba chenge biik komaiyek, kama iko kitu imesumbua Sabaot, komaiyek. Ak turenik, ak chang'aa. Imeharibu watu wengi. Lakini habari njema ni ya kwamba ukitafuta Bwana atakubadilisha. Omba Mungu kwa neema yake atusaidie sisi wa Sabaot tutafute Bwana. Jambo la pili, anasema, "Mnitafuteni Bwana. Tafuteni Bwana." Nalimtafuta Bwana, naye akanijibu na akaniponya na hofu zangu zote. Ukitafuta Bwana, jambo la kwanza, yeye anakupa jibu. Hii dunia tuko na shida aina mbili: shida ya kiroho, shida ya kimwili ambayo tunaomba kura. Wengine wanasema tukiwa na labor ward upande hii, opwa. Labor ward ikiwa kule, kebeti. Lakini jibu ya kweli ni Yesu Kristo. Yesu ni jibu ya kila jambo. Bwana asifiwe. Ukiwa na shida ya kiroho, yeye ni jibu. Ukiwa mgonjwa, yeye ni jibu. Jambo la pili, tunatafuta Bwana kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Unajua kila serikali iko na mwisho yake, lakini ya Mungu tu ndio haina mwisho. Hii yote ya dunia hii, msiweke roho sana. Hata tunaambia watu wa siasa, hapana weka roho sana ati utapata, utatoa mama, na mama akikuangusha mara ya pili, wetia. Hapana weka roho sana. Na nataka niwaambie watu wote, ingawa nasikia kila mtu anatetea chama yake, NRM, ingine, tetea sana Mungu kwa sababu yeye ndio Alfa na Omega. Kulikuwa na viongozi, kulikuwa na mtu anaitwa Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga. Miano mrono? Kirot. Kulikuwa na hayati Mzee Jomo Kenyatta.
Mitano mrono. Hata sisi dunia hii kila mtu ni msafiri. Na hata Wasabaot wanaimbiwa, naacha na shamba yangu naenda. Na huko chini nasikia watu wanaimba, naacha na bibi yangu naenda, naenda mbinguni kwa Baba. Kwa hivyo Mungu tu peke yake ndio Alfa na Omega. Jambo la tatu, yeye ni yote ndani. Ukitaka amani unapata wapi? Unajua kuna watu wengine wanalala na jembe chini ya kitanda, tarimbo, mata upande. Mata ni nini? Si bunduki, ni moto, si ndio? Mata tinye mata oni. Lakini mwizi akikuja anaacha yote, anatoroka, kwa sababu haiko yote ndani ya yote. Mbu mata iko kwa Mungu peke yake. Jambo la pili, yeye anatujibu. Naongea kwa lay reader, ni ya kwamba kupoteza mtoto ni ngumu sana. Ui. Lakini jibu, ukimtafuta Bwana atakujibu. Kitu cha kwanza, atakupa amani ipitayo fahamu. Unajua, kulikuwa na mtu mmoja na mke wake walikuwa wanatakikana kwenda Uingereza na walikuwa Amerika. Basi Chicago, huyo jamaa alikuwa ni wakili, kama wakili mmoja hapa naona. Siku hizi Wasabaot, Mungu ametubariki, iko wakili, iko wafanyabiashara kina Lisa, iko wahubiri. Kitambo tulikuwa tunaitwa tu bayobo, lakini siku hizi teke vite, watu wako kila pahali. Sasa huyu wakili anataka kutoka Chicago aende Uingereza, England, na mke wake. Kabla hawajaenda, kukatokea na mkasa, ikabidi mzee abakie, mama akaenda. Unajua kama ingekuwa Msabaot anakuambia wono magetuye tai, lakini mzungu anaenda mpaka kwa gari anaambia bibi, "Bye bye, see you again, bye." Lakini Wasabaot wanasema yene weseka wangu kitu. Sasa wakapanda meli wakaenda. Kufika katikati ya meli, mama alikuwa na watoto watano. Watoto wote wakazama na wakakufa majini. Mama ndio aliokolewa. Alipofika upande ile akaandika telegram. Sijui wangapi waliwahi tumako telegram kati yenu. Beba mkono juu nione telegram. Wachana na grupu ya unwe dawa. Wajuzi, wajuzi, wajuzi. Akaandika telegram akasema, "Saved alone." Bwana yake akajua watoto wote wamekufa, na yeye akapanda meli iliyofuata, akajua hata matanga hatafanya ya watoto wake. Akasema walipofika pale, akasema, "Mkifika penye watoto wangu walizama, muniamushe kwa meli." Wakaenda wakamwamusha na wakamwambia, "Hapa chini ndio watoto wako wamelala." Watu wakafikiri atajitupa kwa maji kama kina Caleb Maketi. Unajua watu wanasema kwenda kuria na wacha nijitupe kwa maji. Hakujitupa kwa maji, akaimba wimbo, "Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha ni salama rohoni mwangu." Ninaomba iwe salama kwa Leirida Cheptobot na mama, wacha iwe salama rohoni mwenu. Kitu kingine, Mungu akutane na mahitaji yenu. Jambo la mwisho, yeye anatuokoa, atatuponya na hofu zetu zote. Hata leo kuko na hofu mingi. Wengine wanasema itakuwaje, mangete itakuwaje? Unajua, ukiwa na mama, young mothers, hofu yao kubwa ni bwana yao. Akimpigia simu hata amuulizi ichemune, anamuuliza imitano. Lakini ukipata mama mwenye amekaa kwa boma, amekuwa huko, ashtuki tena na mzee. Hofu inakuwa wajukuu, hata huku unaweza kujipakulia mwenyewe. Hata ukijaribu kung'oa, yeye wewe ndio utang'oka mwenyewe. Ero wangu ndiye tikitok mingweng.
Niwaambie, kila mtu ako na hofu za, lakini Mungu anatuponya na hofu zetu zote. Atawasimamisha jamii, atawasaidia na atawaongoza. Juzi mchungaji aliniambia nikiweza nifike, nikasema kwa sababu ni Derida, tutakuja tusimame pamoja. Mungu wa amani awafariji. Na imekuwa mzuri leo, mmepata mahubiri ya kwanza na ya pili kwa sababu ya ng'ane, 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 ng'ane. Mungu wa amani awabariki. Kwa majina naitwa Mchungaji Daktari Kimutai Chesosi. Kwetu ni Kamneru. Mimi watu wengine wanaitwa Kapnjos ama Kapchogen, upande ile ingine pa Labour Ward huko. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima. Mbarikiwe sana.
Asante, asante, asante daktari kwa nafasi hiyo.
Tusimame sote tafadhali kwa heshima. Job Boiyov Kwemoi. Tusimame sote tukiwa kimya, tukiwa kimya na tumshukuru Mwenyezi Mungu katika mioyo yetu kwa ajili ya maisha ya Job Boiyov Kwemoi. Kila mmoja wetu tukifikiri alivyokuwa kwetu. Pokea shukrani zetu na utujalie kumkumbuka huyu mpendwa wetu aliyetuacha katika majonzi na katika furaha. Tulimbarikiwa kumjua na kuishi naye kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Na Mungu wa rehema, ambaye hekima yako zapita fahamu